Kwa jina anaitwa Tabitha Swila, ni afisa ustawi wa jamii wilaya ya Ileje. Nilipigiwa simu na mtendaji wa kata ya Bupigu kwamba kuna mtoto ambaye hajulikani kwao ni wapi. Nikawaambia wamlete wamfikishe polisi, kituo cha polisi Itumba. Walivyomfikisha pale polisi wakamleta huyo mtoto ofisi ya ustawi wa jamii. Sisi tukamwangalia na matatizo gani, tukamwona kama ana tatizo la ulemavu kama wa mkono, lakini tukaona haitoshi, tukaona ni vyema apate huduma za kidaktari. Alipopatiwa huduma za kidaktari ikajulikana kwamba ana matatizo ya akili. Tulivyomhoji jina lake ni nani, hawezi kuongea jina lake, halijui. Pia hajui kwao ni wapi, hajui wazazi wake wanaitwa nani, hajui ndugu zake waliozaliwa nao pamoja wanaitwa nani, hajui kitu chochote. Sisi kama ustawi wa jamii tukaendelea kumhudumia hapo hospitali na mpaka sasa tuko naye. Huu ni mwezi wa 3. Tunaendelea kumhudumia, tumefanya jitihada za kumtangaza kwenye mitandao mbalimbali, kwa mfano WhatsApp, Facebook, watu bado hawamtambui. Tumeenda kumpeleka mpaka wilaya ya Mbozi, tukamtangaza pale hospitali kwa sababu mara ya kwanza alitamka neno kwamba anatokea Idunda Mbozi. Kwa hiyo tukawachukua watu wa Idunda, tukaenda pale hospitali ya Vwawa, tukaonana na watu wa Idunda ambao wamekuja kuona ndugu zao. Bado akasema hawamtambui. Pia kuna familia kwa imepotewa na mtoto wao tangu mwezi wa 3 ambayo inatokea Idunda. Pia tukatumia chance hiyo kuonana nao pale Vwawa. Lakini tulivyompeleka bado wakasema kwamba hawamfahamu. Huyu mtoto anapenda hela. Kwa mfano ukimpa shilingi 200 anafurahi sana. Pia anapenda kuongea kwamba anataka niende kwa mama, lakini hajui mama yake anaitwa nani wala kwao hafahamu. Anaongea kabila la Kisafwa, pia anaimba nyimbo za Kisafwa. Lakini tumewachukua watu ambao ni Wasafwa waweze kufanya naye mahojiano, bado hakueleza kwao ni wapi.
Kwa jina naitwa Dr. Enoch Mwambalaswa, kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Tunaendelea kumhudumia, lakini mpaka sasa ninavyoongea na wewe mwandishi wa habari hajatambulika ni mtoto kutoka wapi au ni kijana kutoka wapi, ila sisi kama hospitali, kama watoa huduma za afya na za ustawi wa jamii, tumeendelea kumtunza katika hospitali ya wilaya ya Ileje. Mwenye jinsia ya kiume anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka kuanzia 12 mpaka 15 au 16. Inawezekana mtu yoyote aliyepotelewa na mtoto mwenye matatizo ya kifafa au ulemavu wa akili aweze kufika hospitali ya wilaya ya Ileje ili aweze kumtambua, kwa sababu kuendelea kukaa na sisi hospitalini, kwa sababu kwetu inakuwa ni gharama kubwa kumtunza, lakini tungepata ndugu au walezi au wazazi ingetusaidia sana kumlea au kumtunza kwa pamoja.